My name is Eliana. I have one testimony.
Jina langu ni Eliana, nina ushuhuda mmoja.
I want to thank God for my spiritual parents.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wazazi wangu wa kiroho.
I want to thank God for my zonal minister, Pastor Florida and Minister Julie.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wangu wa zoni, Pastor Florida, Minister Juliet.
I also want to thank God for all the ministers at church and for our senior pastor.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wote na mchungaji kiongozi.
I have one testimony, but I request senior to give me some time so minister can translate well.
Na shuhuda moja, naomba pastor anipe nafasi ili minister translate.
The testimony has a process and the main one, but let me start with the main one in case of time. I want to thank God for business expansion.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya utanuzi wa biashara.
I remember in the month of Feb, it was Feb, 7th of Feb,
Nakumbuka mwezi wa pili tarehe 7
Father gave me a prophetic word.
Baba alinipa neno la kinabii.
My business came to a standstill for about 6 months,
Biashara yangu ilisimama kwa muda miezi 6.
and it was God that brought it to a standstill because I was praying for speed, acceleration, and expansion, but God told me, you don't have the spiritual capacity to carry what I'm about to give you.
Ni Mungu ambaye aliisimamisha. Amen.
Because in the marketplace, it's very harsh, and if you're not a giant, you can't manage it.
Maana duniani ni sehemu ambapo kuna ugumu na kama wewe sio jitu huwezi kufanikiwa.
Because all those people are competing with you, they have their altars, and if you're not strong enough in the spiritual realm, you can't really manage it.
Watu wote ambao unashindana nao wana madhabahu ambao ni nadhifu na kama hujasimama huwezi kushindana nao.
So I stayed for 6 months,
Nikakaa miezi 6.
but I wanted to go to Apostle for counsel, but the Spirit of the Lord told me,
Nilitaka kwenda kwa baba kwa ajili ya ushauri, lakini Roho Mungu akaniambia
sit, learn, and everything will be okay.
kaa jifunze na kila kitu kitakuwa sawa.
I sat at church.
Nikakaa kanisani,
I followed everything that the Lord was telling me to do.
nikafuatilia kila kitu ambacho Mungu alikuwa ananielekeza kufanya.
Sometimes I would go to office and I cry.
Kuna wakati naenda ofisini nalia.
In December,
Mwezi wa 12.
during those 6 months, I encountered my dad about 25 times. And every time I would have a dream and I've encountered him, I would write it down.
Amen. Kila wakati nilikuwa nakutana na baba katika ulimwengu wa roho nilikuwa naandika chini.
The last encounter was in December.
Mara mwisho nimekutana naye katika ulimwengu wa roho ilikuwa mwezi wa 12.
I dreamt he took me somewhere around like a swamp,
Niliota amenichukua amenipeleka mahali kama kwenye bwawa.
and there was a suitcase, a metallic suitcase.
Kulikuwa kuna briefcase ya chuma.
But that briefcase has been kept there for a long time, like more than 30 years.
Lakini hiyo briefcase ilikuwa imekaa hapo zaidi ya miaka 30.
He gave me a key and told me, go and open.
Akanipa ufunguo. Akaniambia nikafungue.
When I opened that case, it had envelopes, white envelopes with names on it.
Nilipofungua ile briefcase ilikuwa ina bahasha, bahasha nyeupe yenye majina.
Some of the names, envelope had like 1990, 1980 something.
Majina yalikuwa na miaka tofauti.
And when I opened it, there were currency, money.
Nilipofungua kulikuwa kuna pesa.
And some of the money were outdated already.
Pesa zingine zilikuwa zimeshapita wakati
And some of the money were current, the current money that you're using.
na nyingine ni hizi ambazo tunazitumia.
And Apostle told me so many people's wealth had been tied by this person who had put this thing here.
Na baba akaniambia,
So my other friend told me, let's carry this money and we go with it.
rafiki yangu mwingine akaniambia tubebe hizi pesa tuondoke nazo.
Apostle told me, no, don't carry that money.
Baba akasema hapana, usibebe hizo pesa.
Here are the dollars.
Chukua hizi dola.
So he carried a bunch of dollars and put it on top of the suitcase.
Akabeba dola akaweka juu ya zile briefcase.
I was with my business partner.
Nilikuwa na partner wangu wa biashara, alikuwa amesimama pembeni yangu.
He was standing aside. He gave me another key.
Akanipa ufunguo mwingine.
That this is your key that you had lost.
Akaniambia huu ni ufunguo ambao uliupoteza.
So I had the key to open the case and I had another key.
Nilikuwa na ufunguo wa kufungua ile briefcase na ufunguo mwingine.
So Apostle later on took us to now a ship,
Baba akatuchukua akatupeleka kwenye boti kama zile zinazoenda Zanzibar.
like the one that goes to Zanzibar. So we entered with my business partner, but the ship looked familiar.
Tukaingia na business partner wangu, lakini hiyo boti ilikuwa kama tumeizoea
And it seems we have been using the economy for a long time.
na tulikuwa tumetumia eneo la economy kwa muda mrefu.
So Apostle anasema, your time is up.
Baba akasema muda wenu umeisha.
I want to take you to the business class.
Nataka niwapeleke kwenye daraja lingine la biashara.
Pesi makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Hebu Bwana akuhamishe kwa jina la Yesu aliye hai.
May God translate you in the name of Jesus.
Bwana akuhamishe kwa jina la Yesu aliye hai.
May God translate you in the name of Jesus.
Amen. Safi.
So he took us to the business class, and the place was very nice.
Akatupeleka kwenye daraja la biashara na hiyo sehemu ilikuwa nzuri sana.
And also had motorbikes.
Nilikuwa naona
Economy had bicycle, this bicycle packed and tied up with a rope.
economy ilikuwa na baiskeli zilizofungwa na kamba.
Then the business class had motorbikes,
Lakini huku kulikuwa kuna pikipiki.
but they had big exhaust pipes.
like big ones.
Na zilikuwa na exhaust pipe kubwa.
So anasema, from today, you're going to be using the business class.
Akasema kuanzia sasa mtatumia daraja la biashara.
Then he said, Tena, I want to take you to see the royal class.
He said pia nataka niwapeleke kwenye daraja lingine la Royal.
So we went to see the royal class, but it was so nice, and it had the BMW bikes, like about 10 of them tied.
Tukaenda kuangalia. Ilikuwa nzuri sana. Ilikuwa na pikipiki zile za BMW.
Anasema, your time is not yet for you to sit here. So go back.
And he said your time, muda wenu bado hujafika kukaa hapa.
From there, he told us, I want to teach you something about leadership.
Kuanzia hapo nataka niwafundishe kitu kuhusu uongozi.
So he entered in a car.
Akaingia kwenye gari.
I remember seeing Protocol Jackie was acting as the apostle's secretary.
Nakumbuka kumuona Protocol Jackie. Alikuwa kama ni msaidizi wa baba.
Apostle told him, sit behind. I want Josephine to sit in front. I want her to learn something.
Akamwambia kaa nyuma, nataka Josephine akae mbele, kuna kitu nataka ajifunze.
So there were three fleets of cars. They are all.
Kulikuwa kuna magari matatu.
So Apostle was driving at 100 and I think 40.
Baba alikuwa anaendesha katika spidi ya 140.
At the same time, he was taking a call.
Na wakati huo alikuwa anaongea na simu.
So Protocol Jackie was telling, he had a list of people that Apostle was supposed to pay and things that he's supposed to do at the same time driving.
Protocol Jackie alikuwa na ratiba nzima ya baba ambao anatakiwa kufanya, na wakati huo baba anaendesha gari.
So when Apostle's phone rang, he told me, pick up that call.
Wakati simu ya baba imeita, aliniambia nipokee hiyo simu.
I fumbled and the phone fell down.
Nikachukua na simu ikaanguka.
Apostle anasema, let me do it myself.
Akasema acha nipokee mwenyewe.
He's driving at 140. He reached down, picked the phone, asked Protocol Jackie, who else am I supposed to pay?
Alikuwa anaendesha katika spidi ya 140 kwa akachukua simu, akamwomba mtumishi Jackie, nani mwingine anatakiwa kumlipa?
And paid.
Akalipa.
And he taught me this is leadership.
Akaniambia huu ndio uongozi.
He told me, as a leader, you're supposed to remain focused.
Akaniambia kama kiongozi lazima ubaki kuwa makini,
At the same time, you're supposed to be doing other things.
lakini uweze ku multitask,
Then you're also supposed to delegate.
na pia unatakiwa uwape watu wengine wakusaidie.
So where you're going, you have to put that at the back of your mind.
Unapoelekea lazima ukumbuke hivi.
So when I woke up the following week was the service for where it told us we have passed the class, like we can now start business.
Nilipoamka wiki inayofuata akasema tumevuka darasa kwenye hiyo huduma.
Remember, my business had been on a standstill for 6 months.
Kumbuka biashara yangu ilikuwa imesimama ndani ya miezi 6.
So fast forward in January, I now wrote prayer requests to put here.
Baada ya hapo Januari
I wanted to expand. I'm into health and wellness business, so I wanted to expand in Rwanda, Kenya, Malawi, and Mozambique.
nikaweka maombi hapa, nataka kupanua biashara Rwanda, Kenya, Malawi na Mozambique.
I request the media to play that prophetic.
God is giving you four nations.
Mungu anakupa mataifa manne.
I see Rwanda in it, and I see Kenya,
Naona Rwanda, naona Kenya, naona Mozambique,
I see Mozambique, and I see Malawi.
naona Malawi.
I put them there at the altar. All those names, I put them there.
You put them there.
And the businesses are already there. Thank you, Jesus.
Go and shine.
I'd never told Father what I do. And I was doubting myself, am I established here to do this business or not?
Nilikuwa sijamwambia baba kitu gani nafanya, na nilikuwa sina ujasiri hii biashara naweza kufanya ama la.
So when God came in very precise like that, exactly what I wrote, and it was 2 weeks after putting it at the altar there for me, I got scared and I was so excited at the same time.
Mungu alivyokuja na akasema yale niliyoandika ndani ya wiki 2,
I kept asking myself, how did Apostle know that I put these names there?
niliogopa na nikafurahi, baba amejuaje niweka majina hapo?
Then like, okay, but your father sees in the spirit. Why are you asking that?
Na nikakumbuka baba anaona katika ulimwengu wa roho.
So 2 weeks after that prophecy,
Baada ya wiki 2
we had been pursuing government papers in Rwanda for 1 year and 6 months.
tulikuwa tunafuatilia documents za serikali Rwanda.
We paid everything.
Tumelipa kila kitu.
They called us to the panel and everything was cleared, but they had refused to give us the documents.
Wametuita,
But after 2 weeks, the government called us.
lakini walikataa kutupa makaratasi. Baada ya wiki 2,
So the month of April, we opened our office in Rwanda.
mwezi wa 4 tulifungua ofisi yetu Rwanda.
Basically, Rwanda, we were not doing anything, we were not making any sales, but from April, God has been so good.
Tulikuwa hatufanyi chochote wala hatuna mauzo. Lakini kuanzia mwezi wa 4 Mungu amekuwa mzuri sana kwetu.
The business is up, at least maybe $10,000 a month.
Biashara iko juu.
That is not bad.
Dola 10,000 kwa mwezi sio mbaya.
Then in Nairobi,
Mpe Yesu makofi mazuri wewe.
Clap your hands for Jesus.
when he talked about Kenya, I had business in Kenya, but we were hardly making sales about 10,000.
Alipoongelea Kenya, nilikuwa na biashara Kenya,
But to cut the long story short, as I talk now, we are at $50,000 USD every single month.
lakini tulikuwa tunauza dola 10,000 tu. Navyoongea sasa tuko Kwenye dola 50,000 kila mwezi.
So I was asking God, how about Tanzania? This is where I'm established.
Nilikuwa namuuliza Mungu, je, Tanzania inakuwaje?
Business is so down. I don't like business is so down, but I want to thank God.
Hapa ndo nilipo, biashara iko chini sana.
From that time, the month of April, we did 25,000 USD.
Nataka kumshukuru Mungu kuanzia huo muda, kuanzia mwezi wa 4
The month of May, we did 35,000.
tulifanya dola 25,000, mwezi wa 5 tulifanya 35 dola,
This month that passed, we did 55,000 US dollars.
na huu mwezi ulioisha tumefanya dola 55,000.
Oh, Yesu, makofi mazuri sana. Bwana akupe divine speed kwa jina la Yesu.
Mungu akupe kasi.
I really want to thank God. I don't know what to say.
Nataka kumshukuru Mungu, sina cha kusema.
God is so great.
Mungu ni mkuu sana.
One year ago, I came to this church at zero balance.
Mwaka mmoja nimekuja hapa, nilikuwa sina hela yoyote.
My bank account was completely zero. Today, God has promoted me to 7 figures. I'm so grateful to God.
Leo Mungu ameniinua kwa figa 7.
And above all, I want to thank God for my two amazing business partners. These guys have been with me. They have stood behind me. I'm the co-director of this company here in Tanzania. But I thank God for my director and my other business partner who introduced me to church, Mr. Herbert Saro. God really blessed you for introducing me to this altar. That is the most important thing you've ever done for me. And I thank God for that.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya wafanyabiashara wenzangu.
Mpe Yesu makofi mazuri sana.
Clap your hands for Jesus.
Simama, mshangilie Yesu kwa makofi mazuri.
Stand and celebrate Jesus.
Heshimu mambo Mungu anayafanya kupitia mtumishi wake, ili Mungu asikupite na wewe katika jina la Yesu.
Honor the things that the Lord is doing through his minister, so that God does not pass you by in the name of Jesus.
Amen.
Last one, Malawi and Mozambique, God has already given us connections. We already have people on ground, and I believe in the next few months we are going to be established there.
Mungu ameshatupa muunganiko Malawi na Mozambiki, tayari tuna watu. Ndani ya miezi kadhaa tunaenda kuanza kazi pale.
Waangalie ambaye apigi makofi ana agenda gani?
Look at the one that is not clapping. What agenda do they have? Katika jina la Yesu.
Baba, asante kwa ajili ya neema yako.
Father, thank you for your grace.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako na madhabahu yako.
Thank you for your servant and the altar.
Ukalitimize neno kama ulivyosema katika jina la Yesu.
May you fulfill the word that you've said in the name of Jesus.
Amen. God bless you.
Amen.